Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Nilisikia Oga Obinna anatafuta replacement and nikaona most of the time wakiwa na dem wa Facebook, for me mi sionangi kama wana date totally. Kwa watu wenye wanasema wana date, for me sioni, hata watu wengi wanasemanga hawa date, but 90% wanasemanga wana date, but for me mi naonanga tu ni business, wanachapa kazi.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao, hasa baada ya Oga Obinna kusema kwamba alikuwa anatafuta wanadada wawili aweze kuwainua the same same way alivyofanya na demu wa Facebook na aweze kuwafanya big brand, ndiposa aweze kuwa release, waweze kujisimamia wenyewe. Hii ikaweza kumfanya dada mmoja ambaye aliweza kujitokeza na hivi sasa anajiita Sheila wa Obinna, na huyu mwanadada amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na aliweza kwenda mbele na kureveal kwamba anapenda Oga Obinna, na hivi sasa amesema kwamba mapenzi yake ni ya kweli kwake Oga Obinna. So demu wa Facebook anafaa akae kando kwa sababu hawa hawapendani, ila tu ni mapartners katika biashara. Na pia akaenda mbele na kusema kwamba mafans wa demu wa Facebook waache kumwattack kwa sababu si vizuri kuattack mtu ambaye amefungua moyo, na kufungua moyo kwake kwa kusema mapenzi yake kwa Oga Obinna lisiwe ni jambo ambalo linafanya mafans wanaenda pale na kumwattack, na wengine ambao wanasema kwamba watamtembelea hii akaunti yake mpya ya YouTube. Na hii video haikuweza kupokelewa kabisa na mafans wa demu wa Facebook ambao walienda mbele na kumchimba huyu mwanadada. Comment zingine hata sifai kuzisoma hapa hivi kwa sababu walikuwa na post na ghadhabu sana, wakimtusi sana. Guys, what's your comment about this? Na kama we ni mgeni kwenye hii channel yangu, tafadhali subscribe na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikiwachilia video pale unakuwa kwanza kuitazama.